Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hii ni aibu kwa wananchi wa Mombasa County ama wa pwani kwa jumla, kwa sababu mnang'ang'ania vyama ambavyo sio vyenu. Sikizeni huyu Ali Hassan Joho asema nini?
Chambo, msifikirie mtatutoa kafara. Nawaambia, msifikirie mtatutoa kafara, msifikirie mtatutoa chambo.
Sasa si ungetoa chama chako wewe? Alikuwa bwana watumika kwa shi kwa pesa, lakini ilikuwa kwa wewe si mwasisi wa ODM.
Sisi wengine damu yetu ni moto. Ukileta twaleta, ukija tunakuja, ukitukujia tunakukujia, ukileta noma noma, ukileta mbaya mbaya.
Sasa hayo ndo mazungumzo yako ndugu yangu Joho, hayo ndo mazungumzo yako. Huna sera za kukomboa watu wako, huna sera za kukomboa watu wako Ali Hassan Joho. Kama kweli wewe ni mwanamume Ali Hassan Joho, unda chama chako cha pwani hapa. Wako ndani ya ODM, ulikuwa ni financer wa chama katika jimbo la Pwani, lakini si hatuko kwa chama, huna maamuzi yoyote ulikuwa kwa ODM, wala Abdulswamad hana maamuzi yoyote kwa ODM. Nyinyi mmetegemea kura za jamii ya hawa hawa. Sasa sitakwambia bwana Joho, kama kweli wewe ni mwanamume, unda chama cha Pwani. Hawa wamekuonea mbali, na mimi niliwaambia watu hapa kwamba Ali Hassan Joho na timu yake ambayo imeingia kwa William Ruto hawatoki. Hawa hawatatoka, hawa ndio watatumiwa kuua ODM. Hawa sasa imedhirika. Sasa sisi tunakwambia kama wapwani, kama kweli wewe ni mwanamume kweli, unda chama cha kipwani, utembee, utafute bargaining power na William Ruto. Lakini wacha wapigania nini? Chama si chako eh? Na mimi naona raha kwa sababu wewe ulimsaliti Ramadhani Seif Kajembe, ulimsaliti na aliyekupeleka wewe kwa Raila Ramadhani Seif Kajembe. Leo yanakupata wewe juju wa majukwaa walalamika. Walalamika nini? Wewe utakwenda tu, wewe utatoka ODM Ali Hassan Joho. Kama kweli ni mwanamume, narejelea tena, unda chama chako cha kipwani, lakini wacha kupigania chama ambacho sio chako, wacha kupigania na dau ambalo silo lako Ali Hassan Joho, hilo si lako, hilo dau, dau la wenyewe boss. Sikizani mwingine hawa waliopoteza mashiko, wampoteza mashiko.
Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama.
Wewe ni nani? Wewe huna hata miaka 10 ya chama cha ODM.
Wapwani tutakaa na chama cha ODM.
Mama Zamzam,
Tumeelewana?
Mama Zamzam, wewe si mwasisi wa ODM.
Mimi nasema.
Wewe ulishikwa mkono ukawekwa kwa chama, lakini huna usemi wowote kwa ODM. ODM ina wenyewe bana. Winnie Odinga ana usemi mkubwa kushinda hata huyo Ali Hassan Joho, wala wewe Mama Zamzam huna usemi, lakini Winnie Odinga ana usemi. Hawa kina Sifuna na kina Orengo waliwaonea mbali kwamba nyinyi mwataka kufanya ODM ipasuke. Nyinyi. Kwa hiyo nyinyi wa Pwani wakati wa Uhuru mkapiga kura, msipige kura, wao watashinda, kwa sababu tumegawanywa sisi jamii ya wapwani na wa jamii. Leo kama kweli nyinyi kina Ali Hassan Joho mwataka kutukomboa, mngehamasisha jamii zenu. Kama sisi tuchukue kadi za kura, jamii zote wanacho wachukue kadi za kura. Sisi ni wengi boss. Lakini leo mwenda vile vile mumemaliza jamii zenu hapa kisiasa, kibiashara, jamii zenu wako chini hawako. Leo watuambia nini Ali Hassan Joho? Miaka 10 tumekwambia sisi Ali Hassan Joho watumaliza. Wewe hata huna habari. Wewe ni ODM, jamii yako waifanye wa maskini, wasiokuwa jamii zenu mwawainua kimakazi kila kitu. Wewe toka ODM boss. Toka ODM Ali Hassan Joho. Wata kutuchezea boss. Hii yako bana sarakasi. Ndugu zangu Walamu, nasikitika sana kumwona ndugu yangu Yusuf Abubakar. Na mimi niliwaambia Yusuf Abubakar ni mtetezi mkubwa sana ndani ya Lamu. Leo ndugu zetu Kiunga anapata shida, na wako na viongozi wa Lamu ambao ni wabunge, magavana wote kimya ndugu zao wanavyopata shida. Sikizeni mkazi wa Lamu anavyolalamika huyo.
Haukuona?
Niliyaona kina Yusuf Abubakar wakiwa wako huko na
Wanaharakati wote walikuwa pale, Muhuri ilikuwa pale, Haki Afrika ilikuwa pale. Kisha hao kina wengine wanakuja hapa wanasema wanaharakati hawana kazi yoyote.
Watu ambao hawana kazi yoyote ni hao tu ambao tunawachagua.
Mhm.
Ulimuona Timamy pale?
Mhm. Sikumuona.
Ulimuona Ruweida?
Sikumuona.
Ulimuona seneta?
Hakuna.
Ulimuona Umembe?
Mhm.
Sasa hawa walikuwa na kazi gani na watu wamechaguliwa na wananchi?
Aha.
Watu wanalia, wanapigwa mabomu, wakivunjiwa nyumba zao, wakitekwa nyara.
Mhm.
Umenifahamu?
Shida ni nini haswa, labda tuulizane.
Shida imekuwa ni biashara, yataka ibaki pale pale tu, watu wakifanya suspect kwa wengine, wengine wakipata allowance,
Aha.
kwa sababu wewe wajua kwamba Alshababu ni kikundi.
Naam. Naam.
Sisi tuna jeshi, tuna navy, tuna air force, tuna Kenya Army, hawa hatuna.
Alhamdulillah, zote tunazo hizo tatu.
Na wewe wajua kwamba Alshababu uko kwa Somalia, na jeshi kazi yake ni nini?
Mhm.
Ni kulinda nchi.
Kulinda mipaka ya nchi.
Polisi kazi yake ni kulinda mwananchi na mali yake.
Mhm.
Sasa uwaje wewe ukasuspect watu ambao wana mali zao ndio mnawachukua nyara, ndio mnawapiga?
Aha.
Kwa nini kile kikundi msende kukimaliza sasa ni miaka 20?
Mhm.
Washindwa ninyi na nyinyi kwenye mipaka wadhulumu watu, na hao viongozi wetu nao kina Ruweida kina gavana hawataki kusema, kwa sababu wakisema bosi wao watakasirika Ruto, kwa sababu wao ni watu wa Kenya Kwanza.
Mhm. Aha. Mhm.
Hawataki kumlaumu kwamba nyinyi ndio mnatudhulumu serikali, wamenyamaza kimya.
Kwa kweli ndugu zetu wa Lamu anapata shida. Na mimi niliwaambia Kapteni Ruweida si kiongozi. Kapteni Ruweida ni mwasisi wa serikali. Timamy ni mwasisi wa serikali. Hawawezi kutetea jamii zao. Leo tuliwaambia kunahitajika pakubwa ndani ya Lamu kuwa na mabadiliko. Ndani ya Lamu kuwa na nini? Mabadiliko. Lakini mabadiliko gani mtapata kama viongozi ni hawa hawa kina Kapteni Ruweida? Haiwezekani. Sikizeni mwingine huyu ndugu zanguni.
Sana. Wajua sisi hakuna siasa ya vyama ndani ya nchi hii.
Aha.
Kuna siasa ya ukabila na watu binafsi.
Mhm. Okay.
Ideolojia ya vyama hakuna.
Aha.
Ushasikia bana, ndugu yangu?
Mhm.
Chama cha ODM kimejengwa kwa msingi wa kabila na mtu mmoja anaitwa Raila Odinga.
Kabisa. Kwa Raila.
Mm.
Umesikia bana, ndugu yangu?
Mhm.
Yoyote anayemfuata Raila Odinga huwa akili yake anaona atapata kura.
Kweli.
Hasa sasa.
Na makosa yako na viongozi wetu wanaoabudu hawa ndugu zangu thabiti hawa.
Ya chama ipe ideolojia ya ODM juu ya umaskini katika nchi hii,
Mhm.
Kweli.
juu ya elimu katika nchi hii, juu ya ajira, kucreate ajira,
Mhm.
ndio ideolojia ya kile chama. Ushabi kufanikisha malengo watu walionayo, umaskini,
Mhm.
watu kwenda shule, unaona afya, employment.
Naam.
Ushaelewa bana, ndugu yangu? Ameyazungumza kwa sisi tulimalizwa, tulikuwa tuna sauti mpaka ndani ya misikiti yetu.
Mhm. Mhm.
Kama wale wenzetu wana sauti mpaka leo ndani ya makanisa yao,
Mhm.
na makanisa yao ndo yatoa vile vyama waviona nje. Sisi tulikubali tuvuliwe nguo tuwatumikie watu kwa ajili watu watakao binafsi.
Mhm.
Ndugu zetu walioko kwenye uongozi, ndio maana unaona kila Jumapili wapigishwa magoti kwenye makanisa, lakini hawaji ndani ya misikiti
Kweli hayo ndugu yangu thabiti.
Mhm.
kuzungumzia siasa, maendeleo yao na vipi watabadilisha jamii zao.
Mhm.
Sasa mufti wawageuka, wanapigwa juu ya majukwaa kwa vile vyama dhulma waliowafanyia watu wao ndani ya misikiti, wanafukuzwa.
Watapigwa sana hawa. Watapigwa sana hawa.
Umeelewa vipi ndugu yangu Sefu?
Nakupata vizuri bwana Thabit, eh?
Kwa ajili Mungu si dhalim la yazidi dhalimina ila hasara.
Ila hasara.
Haya tumeyaona kitambo, tukiwachukua kina Jaramogi, kina James Orengo hao unawasikia, sijui kina nani, kina Masinde Muliro, tukiwaleta mpaka misikitini,
Mhm. Mhm.
Kweli yako.
mwisho tukawa hatuna sauti, watoto wetu wauliwa kama kuku, hatuwezi hata kusema hii ngoma. Leo yageuka na bado yatakuja mengi sana ndugu yangu, mengi. Mimi nawaambia hawa watu wa Hassan Joho.
Watageukwa sana hawa.
Nyinyi mwapata watu nyuma, mwapata vyama, mwapata ukabila kwa ubinafsi wenu.
Mkumbo mkumbo.
Sasa mwageukiwa. Inshallah mtaona nyinyi mafanikio yenu yako kwenye dini. Hii dini ndio inaweza wakomboa ndugu yangu. Acheni mambo haya bwana, munaweza ingia na vyama vyenu na nyinyi kama wale walivyo na vyama vyao.
Vyama vyao kweli.
Kitu gani kinawakataza nyinyi? Mwajidharau, mwangalia dini yenu kama si lolote si chochote. Mafanikio yenu yako ndani ya dini yenu nyinyi. Utafukuzwa mpaka chini ya
Kweli yako ndugu yangu Thabit. Mimi nakupongeza ndugu yangu Thabit kwa maneno yako kuntu. Kwa hivyo kama kweli kina Joho mna moyo na watu wenu kuwakomboa na kuhamasisha watu wenu wawe na kura, undeni chama cha kipwani, tutajua kweli nyinyi ni wanaume. Lakini leo mwakatalia kwenye vyama vya watu mnawakali, oh, kama noma iwe noma. Isha kwa noma, mumeweka jamii zenu maskini hapa kwa miaka 10 kwa gavana umewadhalilisha ndugu zenu hapa. Makazi, kikila kitu leo mwalia juju wa majukwaa kitawapata sana. Shukran sana.